Ofisi ya Kanda ya Caritas Afrika kwa kushirikiana na idara ya Caritas Taifa chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC wamefanya mkutano wa pamoja na taasisi ya fedha ya Upendo iliyo chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kujadili mradi wa Ethical Microfinance. Mradi ambao unahusu kujenga uwezo kwa taasisi za kifedha kwa kusaidia jamii na taasisi zake katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ikijumuisha nchi za Tanzania, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ghana, Rwanda, Senegal, Togo, Uganda na Kenya. Mkutano huo umefanyika katika ofisi za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam zilizopo katika kanisa la Mtakatifu Yosefu, ambapo takriban washiriki 20 kutoka katika taasisi ya kifedha ya Upendo, Caritas Tanzania, Caritas Africa, Caritas Dar es Salaam na taasisi waalikwa walihudhuria mkutano huo. Mkuu wa idara ya Caritas Tanzania anaelezea lengo la mkutano huo.
Caritas Tanzania kwa kushirikiana na Caritas Africa kupitia ufadhili kutoka Benki Etica na Baraza la Maaskofu Italy, tunaendesha mkutano wa pamoja ambao walengwa wakuu wa mkutano ni Caritas Tanzania ambao ni waandaaji wa mkutano huu wa leo, Caritas Africa wamekuja kama wawezeshaji, na Caritas Italiana Benki Etica wao ndio wanaotoa ufadhili. Lengo la mkutano huu ni kukaa kwa pamoja, kujenga uelewa na kujua majukumu tuliyokuwa nayo na ushirikiano kati ya hierarchy ya Kanisa Katoliki, Caritas Tanzania pamoja na taasisi zetu ndogo za kifedha. Lakini pia tumekutana leo ili kujua majukumu ya kila upande, majukumu ya kila mmoja wetu katika kutekeleza mradi huu. Lengo lingine la mkutano ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata uelewa mzuri juu ya utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yamepangwa basi yanawafikia wale wananchi au jamii zetu husika katika jumuiya zetu ndogo ndogo, katika ngazi ya parokia, ngazi ya vigango na jumuiya ndogo ndogo kwa ujumla. Mradi huu unatekelezwa katika nchi 9 ambazo tuna Burkina Faso, Demokrasia ya Kongo, Ghana, tuna Rwanda, Senegal, Tanzania, Togo, Uganda, Kenya. Idara ya Caritas Baraza la Maaskofu Tanzania imeingia mkataba au makubaliano ya kutekeleza mradi unaoitwa Ethical Microfinance Project. Ethical Microfinance Project ni mradi ambao utatekelezwa na Caritas kupitia ufadhili kutoka Caritas Africa kwa ushirikiano na Benki Etica kutoka Italy, Baraza la Maaskofu Italy na wadau wengine. Lengo la mradi ni kuwezesha au kuzijengea uwezo taasisi ndogondogo za kifedha ili ziweze kuwa na uwezo wa kutoa huduma kwa jumuiya zetu, familia zetu na jamii kwa ujumla kwenye jamii zetu, hasa kwa wale wanaohitaji zaidi.
Mkutano huo pia ulimjumuisha katibu mtendaji wa Caritas Africa Bwana Albert Mashika kutoka nchini Togo, ambaye alitoa utangulizi juu ya Caritas Africa na jinsi inavyofanya kazi na malengo yake na jinsi ya taasisi hizi za kifedha zinavyoweza kushirikiana na Caritas Tanzania pamoja na Caritas Africa.
Tupo hapa Tanzania, Dar es Salaam. Tumekuja kufuatilia mradi mmoja tumeanza na wandugu wa Caritas Tanzania, Upendo SACCOS Microfinance, na vile vile tumepata namna ya kuonana na kina baba Arkiaskofu, Baba Askofu Mkuu wa Dar es Salaam na Auxiliary Bishop. Tumeonana nao tukawafasiria lengo la ziara yetu hapa, na leo tulikuwa na mazungumzo na wandugu kutokea Upendo SACCOS Microfinance, Caritas Dar es Salaam, Caritas Tanzania na sisi pia wa Caritas Africa, kwa kuangalia namna gani tunaweza tukajiunge pamoja Kwa kuendelesha mradi wa kupatia nguvu SACCOS Upendo ili wapate namna ya kutimiza tume lao lenye wamepata kutokea kwa baba Arkiaskofu wa Dar es Salaam, sababu Upendo SACCOS ni chombo cha Archdiocese ya Dar es Salaam kwa kusindikiza watu kwenye mkopo. Mtu akipata mkopo anatumikisha mkopo vizuri na mwisho anaweza kuboresha maisha yake. Sasa SACCOS hayupo peke, Caritas Tanzania atamsaidia kwa mawazo, kwa mafundisho fulani fulani, na sisi pia kama Caritas Africa tutajiunga nao pamoja kwa kuendelesha ile mradi wenye unatekelezwa na wandugu wa SACCOS Upendo Microfinance. Leo mazungumzo yetu yameangalia Caritas Africa ni nini. Tumewakumbusha kama Caritas Africa ni chombo cha maaskofu wa Afrika kuhusu charity na justice. Na vile vile tumeangalia namna gani Caritas Africa ipo organized, na kisha tukaangalia project ile mradi wa kuwezesha microfinance institutions na Caritas members kwenye Afrika, sababu mradi una husu nchi 9 za Afrika kusini ya Sahara. Zile nchi zote zipo pamoja na sisi kama Caritas muda wa miaka 2, na tunatumika na msaada kutokea Baraza Kuu la Maaskofu wa Italy, Banca Etica na Caritas Italiana. Mazungumzo gisi nimesema ilikuwa ni kuwajulisha watu namna gani Caritas na Upendo SACCOS kwa kuhusu hapa Tanzania watatumika namna gani, na ile tuna promote tunaita ethical finance, maana tunafanya mkopo kwa namna yenye namna ingine yenye inaweza kusaidia watu zaidi, naweza kuwapatia mafundisho mazuri, kuwapatia mawazo mazuri kwa gisi waboreshe maisha yao.
Pia washiriki walipata nafasi ya kumsikia Gertrude Sikamampa ambaye ni mratibu wa mradi huo, na aligusia kwa undani kuhusu mradi huo kwamba lengo kuu ni kusaidia taasisi ndogo za kifedha kwa kuzijengea uwezo.
So this project is the support for promoting of ethical finance through capacity strengthening of microfinance institutions, serving community and civil society organization in the sub-Saharan Africa. As we can already see from this title, we are not creating new microfinance institutions, no. We are identifying microfinance institutions that are already existing, but that need to be strengthened, to be pushed from where they are to another level. So basically, that's what this title is. And this project is running from February 2021 to January 2023. But we are all aware what happened last year. We were all hit by COVID. As such, the project could not start the implementation as soon as possible. It was at a halt for so many months after the training of the workshop that we had in Kigali. But this year, we hope we'll be able to kickstart the implementation at the grassroots level. But basically, by 2023, we should be able to have results from these projects.
Viongozi wa uwakilishi kutoka taasisi ndogo ya kifedha ya Upendo walipata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya ushirikiano kutoka Caritas katika kuboresha taasisi hiyo ili kufikia malengo yao.
Naitwa Bernard Benjamin. Mimi natokea parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Buza hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni mwanachama wa Upendo Catholic SACCOS, ni board member, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mikopo. Kwa kweli nafurahi sana kwa mkutano huu ambao wakufunzi wetu wametufundisha vitu vingi kuhusiana na Upendo Catholic na Caritas Africa. Nimefurahi kwa sababu Caritas nimeona tumeshare kwenye karibuni nchi 8 hapa barani Afrika, na ilikuwa tamaa yangu kuona nchi nyingine pia zinakuwa sehemu ya Caritas Africa, lakini kwa sababu ni mpango wao na nawapongeze sana. Kwangu mimi nimejifunza vitu vingi. Kimoja ni kwamba Kumbe tunahitaji kusimama katika misingi ya haki sana katika kuwahudumia hawa wanachama wetu bila ubaguzi. Lakini pia sera yao ya kumsaidia mtu masikini yule wa chini. Nimeona Caritas inahitaji kurudi kule chini na tufundisha zaidi kurudi kwenye grassroots, kule kwenye root, kumuona mtu yule wa chini kabisa, kumnyanyua katika misingi ya haki. Lakini pia wanatufundisha zaidi kwa habari ya kusimamia sera na utaratibu wa kuendesha hii Upendo Catholic SACCOS. Nimefurahi na nimejifunza hayo zaidi. Nimeona ni kitu kizuri na kipya kimeniongezea katika vile ambavyo nilikuwa navyo. Nilikuwa natamani nijue zaidi, lakini kwa muda huu mfupi ambao nimekaa nao nimejifunza hicho, hasa katika kumsaidia mtu maskini. Tanzania ni nchi maskini na watu wengi sana wenye vipato duni, wengine wanakosa uhakika kabisa wa kipato kwa siku. Lakini kama Caritas na lengo lao lilivyo, mimi natamani sana, kwa kuwa nipo hapa, nitatumia vizuri zile facility ambazo Caritas Africa wanakuja kutuletea ziweze kuwasaidia watu wengi ambao nawafahamu wako katika jimbo hili la Dar es Salaam na majimbo mengine ambayo tunatembea na kuona watu wanavyoishi kwenye maisha ya shida sana na hatuna namna ya kuweza kuwasaidia. Nafurahi kwa fursa hii ambayo Caritas Africa wametuletea, nikiamini itatutoa hatua moja na kutupeleka hatua nyingine. Ukweli ni kwamba Wakatoliki wengi, ambako mimi pia natoka kwenye jumuiya, tuna changamoto sana ya kuchangia katika mambo mbalimbali yanayohusu kanisa. Kwa fursa hii tulioipata, kwanza mimi mchango mkubwa ambao nauona Caritas Africa itasaidia ni kumwezesha mtu kuweza kunyanyuka kiuchumi. Hilo ni lengo la kwanza, kuweza kumsaidia anyanyuke kiuchumi kwa kuweza kujiunga na kuwa mwanachama katika Upendo Catholic SACCOS kupitia zile fursa ambazo wametuletea. Zitamsaidia aweze kuchangia kanisa na kujisaidia katika maisha yake.
Kwa majina naitwa Ana Basita, ninatokea parokia ya Kimara Mtoni, Maria Magdalena, na ni makamu mwenyekiti wa Upendo SACCOS Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Leo tulikuwa na mkutano wetu kati ya Caritas Dar es Salaam, Caritas Africa pamoja na Upendo SACCOS na taasisi zinginezo zilizoalikwa. Kwa kweli tumeweka mahusiano mazuri na tumeweka mikakati mikali ambayo kwa kweli itamwezesha yule mwananchi wa chini ambaye alikuwa ameshakata tamaa kabisa. Lakini sasa tumeamua kwamba tutafanya kazi kwa bidii, tutaenda dekania zote ambazo hapa tuna dekania, tuna maparokia. Kwa kweli tumeamua kwamba tutafanya kazi kwa imani kuu, maana kauli mbiu yetu ni Injili na biashara. Maana tumegundua tunapohubiri tu wanakuwa watu kibiashara wawezi, ambacho kitu hakiwezekani. Kwa maana ndo maana hata kanisa letu la RC limeanzisha jambo linaitwa sinodi, yani tuweze kushiriki kwa pamoja kwa ushirika katika umisionari. Hasa agenda kubwa ilikuwa ni kuongelea mradi wa Caritas ambao tunashiriki katika mambo ya kifedha, ambayo kwanza tulifungua kwa sala, pia tukaweka mahusiano vizuri jinsi ya kuwa pamoja Caritas, na pia na HETCA ambayo ni financial ambayo inashughulikia mambo ya kipesa, na kujiwekea malengo ili tuweze kufanikiwa tufanye nini na tupate matokeo, yani tuweze kustawi kutoka hatua moja na kuendelea hatua nyingine. Na pia tumeona kwamba tuwe international zaidi, tusiweze Tanzania kukaa katika mambo ya jimbo peke yake, basi tuweze kuchungulia hata kwa wenzetu, tutanue wigo, tuwe na network zaidi, tupeane ni nini hasa tuweze kuvuka na kwenda mbele. Na tumeona kwamba management ya ETCA itaweza kutuimarisha zaidi kipesa, na tumeona tutaweza kuongezewa pia katika mitaji yetu. Na tukaona pia hizi groups ambazo tumeziunda kwetu hapa Tanzania, ambazo kuna group la viatu, kuna group la wine, kuna group la kacha, kuna group la mapishi, kuna magrupu mengi zaidi ya 10 ambayo ndani ya Upendo Catholic tumeyaunda ili yaweze yani Kutoka zile bidhaa ambazo zinatengenezwa katika hizi groups ziweze kuwa zenye tija, ziwe zenye viwango, tukishirikiana pia na serikali.
Mwisho, Bi Gertrude aliwashukuru wajumbe wa mkutano huo kwa niaba ya Caritas Africa kwa kueleza kwamba kutembelea kwao Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania imekuwa ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo wanategemea kuona taasisi ya SACCOS ya Upendo inakuwa kwa upana zaidi. Pia alitoa ushauri kwa taasisi hii kuboresha machapisho yao mbalimbali ikiwemo kuandaa ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT, mpango wa biashara, sera na kuwafundisha viongozi katika parokia zao ili kurahisisha ukaguzi wa benki Etika. Tumsifu Yesu Kristo. Makala hii imeandaliwa na ofisi ya Caritas Tanzania kwa kushirikiana na kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC.